Sababu yule Mwambino si ni muhuni yule mzinifu. Sasa huwezi kufanya kwa sababu hata ndoa yake yenyewe bado tuna mashaka nayo. Mtu kama Mwambino. Nimekaa naye kwenye ndege masaa 6. Mshenzi yule. Masaa 6.
Mwijaku, ni kweli mkeo hayupo nyumbani?
Ndio maana nimesema changamoto tupo, familia inafuatilia.
Hayupo nyumbani, ni kweli?
Yes.
Okay. Sawa. Na mtoto wako pia yupo?
Sasa unajua wewe kama hujaishi na mke, yani huwa changamoto zikitokea lazima mtoto asaidi na mama.
Okay.
Yani by any means, labda kama hujawahi kuishi na mwanamke. Kama umeishi na mwanamke, changamoto yoyote inayotokea mtoto lazima asaidi na mama. Na usitumie force uanze kumchukua mtoto, hujui mtoto atalishwa nini.
Sawa.
Kwa hiyo machilu, inna Allah ma'a sabirin.
Ila Mwijaku
Okay, sawa. Mwijaku hapo hapo, kwenye issue ya mali umezungumza kwamba nyumbani una pikipiki.
Mimi sina mali ninaomiliki. Mimi nina pikipiki, na pikipiki nilipewa baada ya kufanya tangazo na taasisi fulani, na nyingine niliinunua mwenyewe.
Kwa hiyo hata ile ghorofa sio la kwako.
Gorofa sisi nilijenga ni mali ya Marichui.
Ni la kwako la
Ile gorofa ni mali yangu, lakini nilikuwa wakati nipo kwenye ndoa.
unainadi mara nyingi unasema kwamba yenyewe.
Ni ndio ni pesa yangu ndio nimejenga, kwani pesa nani?
So, umesema huna chochote pale.
Ni yes, sasa kitu nimeshakijenga, nimeshamkabidhi mtoto wangu kwenye makaratasi, nimeshamkabidhi Marichui.
kwenye makaratasi.
Kwa sababu hajafikisha miaka 18, maana yake mimi na mama yake ndio tunasimamia. Akifikisha miaka 18 automatic sisi tunakuwa hatupo responsible. Kwa Marichui maamuzi yake, aliuze, alifanyaje ni maamuzi yake.
Lakini
Ila nimelijenga kwa pesa yangu mimi hapa.
Ah, umemwandikisha mwanao.
Kila kitu hadi tofali, hadi matofali pale
kwa maneno ni Marichui.
Lakini Mwijaku, kupitia media hizi, wewe ni mara nyingi sana umeonekana umekuwa ukimkwaza sana mkeo, na sio mara moja.
dukani ni Mwemba. Wewe lini wewe unakaa na mke wangu mpaka ujue na mkwaza?
Tunaona kwenye mitandao.
Kona nikimfurahisha wewe unajua kanimfurahisha.
Hauoni nafasi nzuri kwa ajili ya kumuomba
Kuomba msamaha.
Wakati unamnunulia gari.
msamaha kutoka iwe rahisi?
Yes. Umeongea jambo zuri sana, jambo zuri sana Roger. Nichukue nafasi hii. Nimwambie tu mzazi mwenzangu. Of course nimepiga marufuku nitaje jina lako ni mtandao, lakini nimwambie mzazi mwenzangu. Inawezekana nina mabaya mengi sana nimefanya. Inawezekana nimemkwaza kiasi kikubwa, lakini akumbuke mazuri yangu, mema yangu. Akumbuke 2013 wakati sina kitu rafiki nilipokuwa napambana juu yake. Akumbuke namna gani nilivyomsumbua marehemu Ruge Mutahaba anisaidie connection naye akapata kazi ya kwanza Benki M. Akumbuke namna gani nilivyompambania kutoka tawi moja kuja tawi lingine, na akumbuke kipindi ambacho alipitia changamoto kubwa, nilikubali kuriski kila kitu kwa sababu yake. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii nimwambie I'm so sorry kwa chochote ambacho kimemkwaza, I'm so sorry, lakini natamani sana kutompa nafasi shetani, kutompa nafasi shetani na muhitaji kwenye maisha yangu. Without her, without my family I'm nothing. Na miss Marichui, na miss yeye, na miss uwepo wao. Na sio kama napenda ninaposafiri, ni kujaribu kujiweka kuwa na furaha. Na labda na I'm sorry nitaweka wazi zaidi ili jambo, najua nyinyi mmejua juzi, lakini we are not okay.
Na kwa nini uliamua kuliweka kwenye mitandao Mwijaku? Kwa nini isingekuwa?
Niliona nashindwa kwa sababu litakuja mbele litaniumiza. Kwa sababu kuna siku niliwahi kujua nipo kwenye kampeni na Vido akaniambia nice aligesi kitu. Nikajaribu kukataa, lakini nikikaa mwenyewe nashindwa. Kwa hiyo mbele itakuja kulipuka, alafu nitakuja kulipukia labda niwe katika mazingira mabaya. Naweza kupata mshtuko nikaanguka nikafa. Ndio maana nimeamua ku speak out.
Inaonekana hili zito Mwijaku, tofauti na mengine makosa ambayo labda ushawahi nyuma.
Kila binadamu anapitia kwenye changamoto. Pengine Mungu alinipangia hii changamoto yangu.
Mwijaku,
Lakini inshallah biidhnillah.
watu wanalaumu sana. Kwa nini mambo ya familia yako umeamua kuja kuyaweka nje? Tena baadhi ya wanaume wenzako
Sasa nimeshashindwa. Nimeshaomba msamaha, nimeshindwa, nifanyeje? Pengine labda nikisema huku naweza nikasaidiwa, akaona hata kidogo hata bila
Mwijaku, mke wako mtu wa dini, wewe mtu wa dini na wazazi.
najua nimeshapambana kote. Sijafumaniwa. Mimi toka niingie kwenye ndoa sijawahi kufumaniwa. Sijawahi kucheat ndoa yangu. Tena naomba niweke very clear. Sijawahi kucheat ndoa yangu. Unajua nyinyi msichanganye trending za mtandao na real life. Toka nimeingia kwenye ndoa yangu sijawahi kucheat. Mimi hapa. Acheni na skendo za Mwijaku mnamuona hapa, namzungumzia Mwemba. Kuna Mwijaku ambaye anatengeneza trending na kuna Mwemba ambaye mume halali wa mama Marichui.
Niko makini maana ile barua niloipata kutoka na jina.
Lazito.
Niko makini sana.
Si ndio?
Wa mama Marichui.
Sawa.
Kwa hiyo sijawahi. Kwa hiyo ukiniambia dhambi ya kuchiti sina.
Sawa sawa.
Nitakuwa na dhambi nyingine, matumizi mabaya ya hela, najilaumu. Nikiambia niwekeze hapa sitaki, nakuwa mjeuri. Of course.
Sawa.
Mimi
Sawa, samahani kidogo, Mwijaku, kabla hujaendelea zaidi mbele, tuachana na haya.
Mwijaku.
Ndugu yako Harmonize amezungumza kwenye mitandao kwamba anasema hajawahi kusaidiwa na Diamond na
Ni kweli, ni kweli. Unajua unaposema mtu kakusaidia Riki, ngoja kwa na Roja, nikisema nikusaidia ni invest kwako ni sidai. Huwezi kuniambia Mwambino amemsaidia Harmonize wakati Harmonize ile ni hela yake ameweka. Yaani mimi ni hela yake ambayo ndio imepelekea kufanya kupatikana pale alipo. Huwezi kuniambia eti Mwambino amemsaidia. Mwambino amemsaidia kwenye kitu gani?
amemsaidia kusoa muziki.
toa
Hapana, ni pesa ya Harmonize ndio imemsaidia kumtoka kwenye muziki. Harmonize sasa asingoiomba ile hela.
bwana.
Wewe ukienda benki una hela, unafunga biashara una hela, unanunua makamera.
Alikuwa analipiwa ni kila kitu.
Afu ile nani kailipa?
Si Diamond.
Ah, pumbavu ni nyinyi wafundisha. Nani amelipa ile hela baadaye? Sasa kama leo unaenda benki unataka kufungua biashara.
Ndio.
Unakwenda benki unapewa hela, unafungua biashara, biashara inakuwa kubwa huko. Alafu baadaye unalipa.
Alilipa alichotumia.
Ngoja ukauke kweti. Msikize mwandishi mzuri kutoka Manara TV. Amelipa?
Alichotumia.
Sasa unasemaje umekuja kumsaidia? Mwambino hawezi kumsaidia mtu. Hawezi kumsaidia mtu. Toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama.
Kwa hiyo Harmonize
Kaenda Dubai, unajua kama Dubai kanunua nyumba?
Harmonize.
kasaidiwa na nani?
Eh?
Kasaidiwa na nani?
Kasaidiwa na pesa zake.
So pesa zake ndio
Pesa zake ndo zimemsaidia ambazo amempa Mwambino.
Ah, kwa hiyo
alikuwa signed by WCB ama alikuwa signed by nani?
Awe amekuwa signed, hajawa signed, ni pesa zake ndo zimemsaidia. Na hii naomba mweke very clear. Hatuna mtu ambaye ataisimama kusema amemsaidia Harmonize, labda ni mimi peke yangu.
Mwijaku nataka kutuambia kwamba Diamond alikosea kudai fadhila.
Sio kusema ilipaswa lazima alipwe hela yake. Ilipaswa lazima, hata Mbosso nimwambie anakaa kaa tu hivi, ajikusanye alipe hela, ataendelea kusimangwa kutumiwa kama vivid example na Mwambino mpaka alipe deni.
Lakini Mwijaku, mbona tumemsikiza Rayvanny alilipa B.3 na hajawahi kuwa na kinyongo chochote kama ambacho
Sasa wewe ushamwona Mwambino mdomoni, Rayvanny mdomoni mwa Mwambino. Mwambino naye ana watu wa kuweka mdomoni. Mwambino ana watu wa kuweka mdomoni ili aende.
Okay. Mbona watu wanajaribu kukumbushia ile video ya Dar Live alipopiga show Harmonize kusema kwamba huyu ndo amenitoa.
Binadamu yote una utu. Harmonize ana utu na roho ya huruma. Ana utu na roho ya huruma. Anakumbuka. Harmonize anaweza kupiga simu usiku akamwambia Mwijaku asante. Unauliza brother nini? Mwijaku asante. Mwijaku asante, ulinishika mkono wakati nahitaji. From nowhere anakupigia. Au anakuuliza angalia kwenye account yako. Mwijaku asante. Hivi unajua kama Harmonize wakati Oktoba 29 watu tunaekaeka, mnajua Harmonize mimi nipo sehemu nyingine ananipigia simu, Mwijaku, kuna hela nimedeposit kwenye account yako, jaribu kununua vitu vya nyumbani. Utampata nani mtu kama mwenye moyo huyu? Utampata nani mwenye moyo kama huyu?
si friend with benefits.
Utampata nani mtu kama huyu? Ana utu. 7,800,000, nunua vitu vya nyumbani, sukari, mchele, chumvi, nini nini nani. Nani utampata?
Sasa Mwijaku,
No, nakwambia kweli, I'm not kidding. Mimi nakwambia kweli.
Mwijaku nisikie.
Uhalisia tarehe 29. Uhalisia kabisa.
Yule mtu ana roho ya pekee.
Sawa Mwijaku, this is a serious question and sensitive question.
Nataka nimalize kwa maana.
Kwanza ulimpongeza Baba Levo baada ya kushinda ubunge kwa sababu ni rafiki yako sana, mmefanya kazi nyingi sana, lakini tunataka tusikie take yako kama kwanza kama mwanasiasa kada wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Ndio.
Baba Levo this time around yupo katika kesi na inasemekana endapo atakaposhindwa kesi huenda uchaguzi ukarudiwa katika jimbo lake.
Bongo Trendy TV.